Aliyekuwa gavana Nairobi Mike Sonko ombi la kutaka fidia ya shilingi milioni 50 kutoka kwa mahakama ya juu zaidi kuhusiana na kinyang'anyiro cha ugavana Mombasa katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Kwa kweli mahakama ya juu imeweza kutupilia mbali ombi hilo ambalo Mike Sonko aliweza kuliwasilisha hapo awali. Kesi hiyo ilikuwa imeweza kushutumu mahakama kuu kwa mwenendo usiokuwa wa haki, ila mwenendo wa dhulma kutokana na pesa na taratibu ambazo aliweza kumwomba Mike Sonko kuweza kuratibu na kuweka kwa kinyang'anyiro chake cha kuwa gavana kaunti ya Mombasa, huku akipoteza katika nafasi hiyo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, Mheshimiwa Mike Sonko aliweza kudai ya kwamba mahakama ya juu iliweza kuwa na usaliti wa haki hasa kutokana na fedha ambazo aliweza kuzitumia katika kuomba wananchi wa Mombasa waweze kumchagua kama gavana wa kaunti hiyo, ila mahakama ya juu iliweza kukumbwa na mambo ya kisiasa ambapo aliweza kupoteza fedha hizo alizoweza kuzitumia hapo awali, huku akifunguka na kueleza sababu kuu kwa nini aliweza kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto akiwa hapo awali katika chama cha Wiper kinachoongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliyekuwa katika chama ama mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu swala la Mike Sonko kuomba haki kutokana na fedha alizoweza kuzipoteza hapo awali? Na je, mahakama ya juu imeweza kufanya jambo sahihi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.